Hai, hamjambo. Habari zenu wapendwa? Hamjambo tena. So kwa wale ambao ni wageni, kwanza karibuni tena. Nataka nitafute kikao vizuri ndo tuongee hii story. Okay, nimeset. I'm good to go. Sasa basi, kwa wale ambao ni wageni, karibuni. Wale ambao ni wa kitambo pia karibuni tena sana. Kwanza kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanzi. Ambao hamnijui mimi ni Betty, na channel yangu tunaongeanga mambo ya mapenzi, ndoa na relationships, si ndio? Usafi ni first priority, kipao mbele. Usafi ni first priority. Leo tunaongelelea kuhusu last time video ya mwisho I think niliongelelea kuhusu kuregesha mpenzi wako ikiwa pengine unampenda na si bwanake mtu, lakini unampenda. Tumeelewana? Si bwanake mtu. Mimi sitaki uende ukang'ang'anie jambo ambalo mtu wa mtu, not unless huyo mwanamume amekupangia kukuoa. Na nikasema mwanamke, kama una date mwanaume wa mwenyewe na hajakupangia kwamba anataka kukuoa, huyo mwanaume usimbebee mimba tafadhali. Usiende kubeba mimba ukasema ni ya bahati mbaya, kwa sababu ukienda kubeba mimba ukisema ni bahati mbaya imeingia, huyo mwanamke hatawahi kuchukua responsibility. Nimeona cases nyingi wanawake kama wanajieka mipango ya kando, kwa sababu unajieka mpango wa kando wewe kwako ni kumfurahisha yule mwanaume, lakini kwako si kumbebea yule mwanaume mimba. Sasa basi itafika pale mahali pengine yule bwana, siku hizi ma accident ni mengi. Yaani nikiangalia hizi cases zimekuwa nyingi kiasi cha kwamba mwanaume pengine bahati mbaya anaweza kupata accident mahali anaaga. Kumbe wewe ulikuwa umeshazaa na huyu mwanamke like for 6 years ama pengine 5 years ama pengine 2 years ama less than hapo. Huyu mtoto hajulikani kwa ile familia yao. Huyu mwanamume alikuficha. Alikuficha kama suruali ya ndani yenye imepasuka. Nyinyi wanawake tutumieni akili saa zingine. Wakati mwanaume akikutongoza, ni lazima umuulize wewe mwenyewe kama kipaumbele, hii relationship unataka tuipeleke aje? Unataka tuwe marafiki tu wa kawaida, ama unataka niwe kama mke wako, mke wa pili, ama hii uhusiano unataka ikuwe hivi? Ni lazima wewe mwenyewe ujijue mbele ya mwanamume nini yataka, kwa sababu mwanamume atakuja kufurahia zaidi wakati ambao amemwaga. Wewe nawe pengine ni ule wakati wako sasa wa kupata mimba, ushapata mimba, na kule kutoa hutatoa, hutataka kutoa kwa sababu pengine huyu ni mtoto wako wa kwanza. And then huyu mwanamume ako na bibi yake, atakwambia sitaki bibi yangu ajue kwamba niko na mke nyuma ama mtoto nje. Hiyo ni red flag. Huyo mwanamume hata akiwa atakuwa utakuwa na mtoto na yeye, kumbuka hatawahi kukuinvolve kwa kitu chake chochote kile. Bibi yake ndo atakuwa ni kipaumbele. Ndio unaona wanaume wengi wanaacha mabibi zao wanakuja kwenu kama mpango wa kando, lakini akiugua ama akiwa na jambo ambalo ni kubwa linalotaka msaada zaidi ya pale, unaweza kuwa kuna huo msaada, lakini yule mwanaume ataenda kwa bibi yake, atampigia bibi yake kwanza amueleze, ndio yule bibi atafute njia ya kuweza kumsaidia bwanake. Lakini wewe uko hapa sasa, kwa vile wewe ni fala, ulienda ukabeba mimba ukisema namshika mwanaume atamwacha bibi yake. Mwanaume hawezi kuacha bibi yake, not unless bibi mwenyewe ni kichwa ngumu. Tumeelewana hapo? Ndo bwana ataamua kumwacha, lakini hakuna mwanaume anaweza kuacha bibi yake kwa sababu wewe mpango wa kando. Sasa nikasema wakati ukiamua kukua na mwanamume wa mtu, bwanake mtu, make sure hutawahi kubeba mimba. Not unless wewe mwenyewe umeamua tu nataka kuzaa na sitawahi kujiintroduce kwa yule bwana, nitajizalia mimi Nijilele mwenyewe mtoto wangu mimi, kwa sababu sitaki kuolewa ama sitaki kuingia kwa ndoa ya mtu, lakini uko na kibali cha kwamba nataka kuzaa na sitawahi kujipeleka kwa yule bwana, wakati pengine bahati mbaya ameaga, ndio unaenda kujitokeza ati niko na mtoto na yeye, niko na watoto wawili na yeye. Kwa nini? Sababu ni gani iliyokufanya ukajificha hizo miaka yote? Bwana ameaga, bahati mbaya umeenda kuanza kusumbua bibi wa kwanza. Akutolee wapi pesa? Akutolee wapi malezi ya wewe na watoto wako? Kwa sababu yeye si aliyekutongoza. First of all, yule bibi hakujui. Yule bibi amewekwa pale kwa sababu ya familia, ameolewa na familia, so familia itamconsider yule mwanamke wa kwanza. Wewe ambao unajileta saa hizi, wataka kuganywa mali, wataka kuwekwa kwa will, wataka kile ambacho yule bibi wa kwanza anapewa pia na wewe upewe. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa sababu gani? Hukuwa unajulikana mbeleni. Bwana mwenyewe hakukutambulisha hata kwa bibi yake, akakwambia niko na mke mwenzako nyuma, ama pengine niko na mwanamke niliyezaa na yeye bahati mbaya. Bibi hakujui. Sasa wakati huu bwana ameaga. Ikiwa huyu bwana ameaga kama leo, bahati mbaya, tuseme bahati mbaya, manake huwa watu wengi wanafikiria sisi tunasemanga wanaume ndo watakufa kwanza. Hiyo ni bahati mbaya, nimesema ni bahati mbaya. Mwanamume akiaga na wewe huko umekuwa introduced, sasa jiweke pale pale kwa ile klasi yako uliokuwa uko na ulikuwa comfortable nayo. Si utoke hapo uende ukaanze kumsumbua yule mwanamke mwingine wa kwanza, aanze kushikwa stress. Bwana ameshaenda bila yeye kujua, bahati mbaya, pengine barabarani accident, ama pengine kilichokutokea, pengine ni mgonjwa, alikuwa kwa mgonjwa, vitu kama hizo. Ameenda, ameachwa watoto. Sasa yeye atafikiria ni hawa watoto wake atakawasomesha ama ataanzia wapi ndio wale watoto aweze kuwakuza kama bwanake ameenda ghafla, na wewe unabebana na mzigo wako, unaenda kusema huyu ni mtoto wa yule mwanaume, huyu ni mtoto wa yule mwanaume. Kwa hivyo unataka yule bibi chenye alichokuwa ameachiwa na yule bwana akuganyie aje. Sasa mimi kivyangu inaweza kuwa itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Sikuwa nimekuwa introduce kwamba wewe uko, lakini ningekuwa nimeambiwa wewe uko, then tungekuwa tumeweka maktaba, bibi mdogo hiki, bibi mimi kama bibi mkubwa hiki, ama wewe kama bibi mkubwa hiki, na yule kama bibi mdogo kile. Mnagawanywa katikati. Hata familia yenyewe itasema wacha tugawanye katikati, kwa sababu sisi wenyewe tunajua huyu ni bibi ni nini, mke alikuwa ni mpango wa kando huyu, lakini alizaa tuna damu, ni damu yetu, wata consider. Lakini hapo kama familia itakuwa imeingililia it's okay, lakini si ati ubebana na mtoto ama ubebana na watoto unaenda kumpelekea bibi mkubwa chenye ambacho ameachiwa nacho, kama ni mashamba, bibi mdogo, bibi mkubwa akuganyie. Sasa kuna hii shida, wanawake wanajua kuangalia pale ambapo kuna pesa. Anaweza kuwa anadate wanaume wawili ama wanaume watatu, wale ambao hawana akili. Bahati mbaya ameenda kupata mimba ya mtu mwingine, lakini anajua huyu mwingine ndiye ako na uwezo zaidi, so ni lazima atamsingizia huyu mwenye ako na uwezo, amwambie mtoto ni wako. Sasa nyinyi kama familia na hamjui, hamna uhakika, mtachukua huyu mtoto mumlee, kumbe si wenu, ni wa yule mwanaume mwingine. Lakini bibi mwenyewe anajua, anaelewa kabisa huyu mtoto si wa huyu, lakini nimemsingizia, nimemwekelea. Tumeelewana? Sasa nikasema kama wewe ni mpango wa kando, umeamua kupata mimba, umeamua kuzaa, kumshika huyu mwanaume kwa vile unataka akuwe wako peke yako, unaenda fungua miguu upate mimba huyu mwanaume. Jihakikishie umejiweza kwamba utaweza kujilelea mtoto wako mwenyewe ama watoto wako mwenyewe. Ikiwa huyu bwana bahati mbaya ameenda, usitoe kichwa hapo uende ukamsumbue bibi mkubwa. Wanawake mabibi wa pili, nyinyi ndio naongea na nyinyi. Bibi mkubwa mwache na stress zake za kupoteza bwana na wale watoto venye atakavyowakuza, na wewe pia upambane na hali yako kwamba umeshapoteza mpango, ushampoteza mpenzi wa bwanake mtu ambao ulienda ukambeba wewe kama bwanako. Sasa ung'ang'ane umlelee, ulee wale watoto. Wale watoto wenyewe watakuja kujikuza, watakufika 18 years na watakuja kujitafuta, watauliza baba yao ni nani. Sasa wewe ukitaka kuambia ni huku ni huku, ukitaka kuambia ni huku ni huku, lakini hao wenyewe in between wakati wa kukua watakuwa wanajielewa.
Sasa basi usitumie, utumie nini, usibebe mzigo kupeleka kwa mke mkubwa ikiwa wewe unajua ulikuwa umefichwa. Mwanamume alikuwa anajua ni sababu gani amekuficha. Tumeelewana? Alikuwa anajua ni sababu gani amekuweka kule vichochoroni, hakutaka kukuweka mbele zako, kwa sababu wewe umewekwa kama chambo ama chombo cha kumfurahisha yeye wakati akiwa ako na stress. Alafu sasa wewe ukabeba mapenzi yako yote ukasema huyu ndio ni mwanaume mwenye nataka anizalishe, nataka akuwe babake watoto wangu. Hujakuwa introduced hata kwa ndugu, hata majirani wenyewe hawakujui unakujanga na usiku ndio unaingizwa kwa nyumba. Asubuhi utatolewa saa 11 ama saa 10, masaa yenye ambao watu hawajaamka, unapelekwa nyumbani, unatoroshwa, unapelekwa, yani watu wasikuone karibu na yeye, kwa sababu bibi atajua habari. Lakini wewe kwa akili yako ya kipumbavu utaenda kufanya nini? Uende ukabebe mimba ya yule mwanaume, kwa sababu hakuna protection. Not unless yule mwanaume amekwambia zaa, nataka mtoto kwa sababu yule bibi yangu watoto wale watoto pengine ni wakubwa ama pengine ni hazai, vitu kama hizo. Bwana akwambie uzae, na wewe utakuwa kwa ile sheria kwamba unataka nizae, nini majukumu ni gani? Utakuwa umemwekea nini mtoto wangu wakati nikiwa nimezaa? Ona, nimeona kesi nyingi huku, ghafla bin vu bwana ameaga, watoto washaanza kuletwa. Hiyo kitu huwa inanikulanga akili kweli. Nasema sasa mwanamke alikuwa yuko wapi hiyo miaka yote? Sasa alikuwa kwa amejificha. So ni nini, what happened? Anajileta saizi wakati ikiwa bwana hata hajazikwa, wewe unajileta na mzigo wako, unasema huyu ni babake mtoto, nilikuwa niko na yeye. Wewe mchepuko, alikuwa ni bwanangu, ni mume wangu, lakini nilikuwa nimekaa na yeye kisiri. Kwa nini ulikaa na mwanamume mwenyewe kisiri? Ulikubali kuwekwa kisiri, kwa hivyo kaa huko huko na kisiri chako so that uweze kujifulfill mwenyewe na starehe zako na yule bwana. So bwana ameshaenda, bahati mbaya ghafla amepelekwa kwa bibi mkubwa. Sasa wewe huko huko kwa ile kipaumbele umewekwa hata kwa nini, kwa jukwaa la mazishi pia hakuna kiti chako pale. Wewe mwenyewe uweze kujifikiria kwamba hata mimi mwenyewe sikuwa considered kuwekwa pale mbele, nimewekwa kando kabisa na familia ama na wale watu wa bwana. Ni kumaanisha haukuwa first priority ama haukuwa second priority kwa yule mwanamume, haukutambulishwa, hujawahi kutambulishwa na hutawahi kutambulishwa. Kwa hivyo bwana venye ameaga, mwache bibi mkubwa ang'ang'ane na wale watoto wengine kwanza. Na wewe kama bibi mwanamke pia nawe ng'ang'ana na watoto wako pia nao mpaka wakue, kwa sababu siku hizi kwanza watoto ndio wakina mama, si wakina baba. Mwanamume atakuzalisha na ashike shughuli zake. Most of the cases wanawake ndio wanalea watoto. Wewe ukisema hati mimi siwezi kufanya mpaka yule mwanamume ile kile ambacho ameacha yule bibi mkubwa ndio niende nikatolewe nusu nifanyiwe nini nilelewe mtoto, it will never happen. Not hata kama itakuwa ita happen, it will take long ndio wewe ufikiwe. Na utapigana vipi? Utapigania ile haki yako vipi kama wewe mwenyewe kwa familia hujulikani? Hata wacha kwa mafamilia, majirani wenyewe hawakujui kwa sababu ulikuwa unapelekwa asubuhi saa 10 za usiku, unaraushwa asubuhi saa 10 za usiku. Yaani wewe unaingianga kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo room ikiwa ni usiku, ama pengine unapelekwa huko msituni, ama unapelekwa BNB, ama unapelekwa lodging vile ambavyo hata havina maana, huko ndo unaenda kuingizwa. Alafu ukaenda ukaamua mimi nabeba mimba na sitaki kutoka. My sister, huo mzigo ubebe vile ulivyo. Vaa suruale, nenda Gulf, nenda Saudi, nenda wapi, lea watoto wako, fungua hata biashara ya tomato, omena, uza, lea watoto wako. Yule mwanamke wa kwanza na watoto wako vile vile bwana alivyokuwa amemweka, hakuwa na stress yule mwanamke. Manake hajawahi kujua hata bwanake kama alikuwa yuacheza nje. Wewe mwenyewe na kichwa chako ndo kimekufanya na jeuri yako ukaenda kwa yule mwanamke mwingine kwenda kumuonyesha kwamba ulikuwa unacheza, alikuwa anacheza nje na alizaa na wewe, kwa sababu unataka kuganywa kile kitu pale. It will never happen my sister. Haitawahi kuhappen. Utaleta tu ni aibu utakuwa umejiwekea, kwa sababu umati mzima pale ama majirani wote watakuwa wanakuangalia, ama pengine iweko kwa social media yote, wewe ndio utakuwa unaangaliwa.
Sasa huyu alikuwa yuko wapi hiyo miaka yote, na imekuwaje leo mpaka bwana ndo ameaga ndo unakuja kujitokeza? Faida iko wapi? Hakuna. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda. Lakini hicho ndio kisomo changu cha leo. Nawapenda sana. Subscribe tafadhali. Viewers, ni channel ni yenu, mimi si yangu. Mimi nikuwekea tu story na kutoka. Karibuni sana, nawapenda na tukutane tena wakati.